Muda mfupi baada ya kuhutubia kikao cha wajumbe wa chama cha Jubilee kutoka jamii za wafugaji hasa wa kaskazini mwa Kenya, rais hakusita kuisuta mahakama ya juu akidai kuwa haikuzingatia ushahidi uliotolewa na tume ya IEBC kwa ukamilifu wakati wa kutoa uamuzi wa kina.
Which would otherwise have brought the court to the inescapable conclusion that the election results of the August 8th election was indeed valid.
Kulingana na rais, kasoro chache kwenye fomu 34A na 34B za kunakili matokeo hazikutosha kubatilisha uchaguzi huo. Rais alihofia kuwa hatua hiyo ingeliweka taifa kwenye mgogoro wa kikatiba. Sasa amelitaka bunge kuchukua hatua za kuziba mapengo kwenye sheria za uchaguzi.
I have therefore requested that Parliament should expeditiously address itself to the issues raised in order to protect our country from any ambiguities.
Akizungumza na wajumbe wa Jubilee kutoka maeneo ya kaskazini mwa Kenya, alifokea mahakama ya juu.
Wengine sasa wamejipatia mamlaka ya kutisha wenzao kusema hata mkienda kuamua tena, mkirudi bado nitaamua vile nitataka. Ai. Ai, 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 ai.
Wananchi wa Kenya wenyewe wataamua viongozi wao ni kina nani kupitia njia ya kupiga kura. Na haitakubalika Kenya hii ati mwananchi amepiga kura alafu waambiwe kura yake lazima iende isahihishwe na judge ndio awe amefanya uamuzi. It is not acceptable.
Sasa rais amesisitiza kuwa ataheshimu uamuzi wa mahakama licha ya kuwa hakubaliani nao, na kuziomba jamii za wafugaji waliowakilishwa na wajumbe waliohudhuria mkutano wa ikulu ya Nairobi kuwa wampigie kura kwa wingi Oktoba 26 ili kuonesha mahakama ya juu kuwa alishinda uchaguzi wa urais wa Agosti 8. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.